Mstari wa 8 pale niliposoma anasema, nimekupa mlango ulio wazi mbele yako ambao hakuna mtu aweze kufanya nini? Kuufunga. Kanisa la Filadelfia linaambiwa kwamba limepewa mlango ulio wazi. Manake hawa watu wanaweza kufanya chochote, wanaweza wakaamuru chochote wanachokitaka, hakuna kizuizi cha kuwazuia. Na sababu pale chini nasema, kwa kuwa umelitunza neno langu na hukulikana jina langu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo limepewa mlango ulio wazi kwa sababu hiyo. Kanisa hili lilitunza neno la Mungu. Wale watu wa kanisa ile walitunza neno la Mungu ndani ya mioyo yao, wala hata yalipokuwa yametokea mateso hawakulikana jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kule kwenye kitabu cha Yoshua tuliposoma, anasema wala hapata kuwa na mtu awaye yote atakayesimama mbele yako. Watu wa Mungu, maisha haya tuliyo nayo ni mapambano, sio rahisi kivile kama unavyofikiri, sio rahisi, na hasa kwa mtu ambaye ameokoka. Huyu mtu sio rahisi, sio rahisi. Ni sisi ndio mtazamo wetu, tunaona kama maisha ni rahisi tu, tunafanya kwa mazoea, tunaridhika kwamba hivi tunavyoishi ni sawa tu. Bwana asifiwe. Lakini wako watu ambao, maana anaposema hapata kuwa na mtu, maana yake wapo watu wanaosimama mbele ya watu. Jina Bwana libarikiwe. Kuna watu ambao wananuia maisha yako yasisogee hatua hata moja, wanasimama mbele yako, wanakuwekea geti, usisonge kwa hatua iwayo yote ile, usifanye chochote. Wewe uwe ni mtu wa kuishi maisha yaliyojaa huzuni na simanzi siku zote, usifanikiwe katika lolote. Mpaka Mungu anamwambia Yoshua kwamba hapata kuwa na mtu, manake wapo watu wanaosimama. Umewahi kukusudia kufanya jambo fulani maishani mwako, lakini hukufanikiwa kwa sababu umewekewa milima, umewekewa mageti. Wako watu waliosimama mbele yako, wanapambana usiku na mchana, usitoke hapo ulipo. Ni jambo la rohoni, hata mtu kujua ni ngumu. Wewe unaona jambo ukikusudia au ukipanga jambo halifanikiwi, unaona ni kawaida, ni bahati mbaya. Hakuna bahati mbaya kwa mtu aliyeokoka, hakuna bahati mbaya, ila tu umewekewa mageti, mlango wako umefungwa kutoka hatua kwenda hatua nyingine, umefungiwa, macho yako hayaoni. Jina la Bwana libarikiwe. Watu tunatakiwa macho yetu yapate kuona zaidi, yaone kilicho mbele yetu. Yule Balaamu alikuwa akienda kulaani taifa la Israeli, kumbe kuna malaika mbele yake ana upanga anaotaka kumuua yeye, ila punda alifunguliwa macho akamwona. Mpaka punda akasema kwamba tangu lini nimewahi kukufanyia hivi, unanipanda kila itwapo leo, kila safari unapanga na mimi unanipanda na kupeleka unakotaka, nimewahi kukufanyia kama hivi? Punda amemwona malaika, lakini yule bado hajamuona. Bwana asifiwe. Tunapanga mipango ya kimaisha, mikakati tunaiweka, lakini hatusogei hatua hata moja. Unaianza lakini inaishia njiani. Umewahi kujiuliza kwa nini kile unachokipanga hakifanikiwi? Milango imefungwa. Wapo watu wamefunga milango mbele yako. Yuko mtu anasimama mbele yako kwa kila unachokiratibu kwamba ukifanye ili utoke hatua moja kwenda nyingine. Yuko mtu anaweka mipanga, anaweka mageti, anaweka milima mbele yako, anaweka mawe usipite. Je, hilo jambo unalijua?
Mlango ulio wazi ambao hakuna mtu atakayeufunga, kwa kuwa tu umelishika neno langu, wala hukulikana jina langu wakati ulipopita katika magonjwa. Hatuwezi kusema hapa watu wapange mipango ya kutoka hatua moja. Kila mtu anapanga mipango, lakini kwa nini hatuvuki? Kwa nini hatubadiliki? Kwa nini hatutoki hapa tulipo? Kwa nini tumebakia kwenye mkwamo? Umewekewa mageti. Bwana asifiwe. Umewekewa mageti na macho yako yamefungwa, unaona giza mbele yako, huoni chochote, na wewe unaridhika kwamba ni kawaida, ni bahati mbaya, nitaanzisha lingine. Kwa hiyo unaanzisha jambo linakomea jana halifiki, unaanzisha lingine halifiki, unaanzisha la tatu, la nne, mpaka la 10 halifiki, unaona ni kawaida. Ndugu, liko jambo liko mbele yako limekuwekea geti. Na kama umeona kwamba umepanga mipango hata mitatu, minne, mitano hufanikiwi, je, umemuuliza Bwana kuna nini mbele yangu? Ni kitu gani hiki? Mapambano yako unayaendeshaje? Hapata kuwa na mtu. Kwa nini anamtaka awe shujaa na hodari? Maana yake nini? Ni mapambano, sio rahisi kutoka kimaisha. Watu wa Mungu, maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya mwilini sio kitu rahisi. Haiji tu kama bahati, hapana. Hakuna bahati, ila sisi tumeahidiwa ahadi ambazo tunatakiwa tuzichukue kwa nguvu. Biblia kwenye kitabu cha Ayubu anasema utakusudia jambo nalo litakuwa lako. Kwa nini tunakusudia mambo alafu hayawi yetu? Tunakusudia, tunaweka mipango na mikakati kwamba mimi lazima nifike, nitoke hapa niende mahali. Kwa nini hatufanikiwi? Na Biblia imesema kwa kitabu cha Ayubu, utakusudia jambo nalo litakuwa lako. Kwa nini haliwi langu? Wanaamka manane ya usiku, wanakuwa na maneno ya kunuiza kwa ajili yako, wanalitaja jina lako, huyu asitoke hapa alipo, huyu asifanikiwe kwa lolote. Mwenzangu, na mimi umelala, unafanya nini? Unapanga mipango jioni, unafika asubuhi jambo limeyeyuka. Mnawekeana ahadi na mtu mkutane mahali fulani ili mfanikishe jambo, lakini halifanikiwi. Umewahi kujiuliza kwa nini ufanikiwe? Kwa nini jambo hilo ukifika asubuhi yule mwenzio yule amekata tamaa, hataki tena na wewe? Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekupa mlango ulio wazi ambao hakuna mtu atakayefunga, kwa kuwa umelitunza neno langu mimi Yesu, na pia hukulikana jina langu wakati wa mateso. Nilianza wiki iliyopita kwenye Sunday school nikasoma kile kitabu cha Yohana wa tatu, mlango wa kwanza pale mstari wa pili. Anasema mpenzi akaona si vyema mtu akifanikiwa tu rohoni lakini mwilini akawa duni, lazima pia maisha rohoni yataathirika. Ndio maana sasa unapokuwa katika hali ya mwili hakuna mafanikio. Ndio maana tu unapoona labda viongozi wanatangaza hili na hili kwa ajili ya utumishi wa Mungu, kwako inakuwa ni kikwazo. Si kwamba hupendi, unataka umtumikie Mungu, lakini kwa sababu huna kitu cha kutoa, maana yake unafanya nini? Unaona tatizo. Sasa hapa anasema kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Ufanikiwe. Maana yake Yohana anafungua kichwa chake nani? Gayo. Kwa mambo ya rohoni safi kabisa umefanikiwa. Na watoto wako, maana amezungumza na watoto wake pale. Na watoto wako umefanikiwa kabisa maisha ya rohoni, lakini mwilini bado. Sasa naomba, anaposema naomba, sio kwamba anafanya maombi kwamba afanikiwe. Kitabu hiki tulichosoma cha Joshua pale juu anasema kwamba kila mahali nyayo zenu zitakapokanyaga pamekuwa pema. Tafsiri yake nini? Kila jambo utakalo kunapanga mikakati kufanya litafanikiwa, maana mimi Mungu ninakusimamia. Watu wa Mungu, tumeokoka, tumeachana na dhambi, tumeacha mambo yote, tumeamua kumwishia Mungu.
Tumeamua tumwishie Mungu maisha yetu yote. Kwa nini maisha yetu yawe duni? Kanisa la Kisima cha Baraka, kwa nini? Wale ukisoma kitabu cha Malaki anasema wanaomtukana Mungu ndio wanaofanikiwa, wanaomwasi Mungu ndio wanaofanikiwa. Biblia inasema hivi, wenye haki wakakaa pembeni na kitabu kikaletwa kikaandikwa. Wanalalamika kwamba mbona tunaona mataifa ndio wanaofanikiwa? Walio na maduka ni watu wa mataifa, walio na visima vya mafuta ni watu wa mataifa, walio na viwanda vya mikate ni watu wa mataifa, walio na viwanda vya biskuti ni watu wa mataifa, walio na maduka hadiwe makubwa ni watu wa mataifa. Kwa nini? Kitu gani kimepungua kwetu? Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapoomba Mungu kama Mungu tuko tukiomba saa 9, unamwambia Mungu, unalenga shabaha. Paulo anasema kwamba si kama mtu apigaye ngumi hewani, lakini anayelenga shabaha. Ninalenga shabaha kwamba Mungu nitoe hapa nilipo, ila useme hivi, Mungu ukinitoa mahali hapa na wewe nitakutumikia. Mungu hafanyi kitu kwa hasara. Umwambie Mungu kwa vigezo, Mungu ukinifanikisha na mimi nitakutumikia wewe. Nitakutumikia tena kwa moyo wa hiari na moyo wa kupenda. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akitubariki tunahitaji kumtumikia Mungu tukijua kabisa tunaandaa makao ya umilele. Ya umilele, watu wa Mungu. Tuendapo huko hakuna hesabu ya miaka. Ule wimbo niliuimba siku ile kwenye nyimbo za Injili anasema kwamba miaka haitahesabika tena. Haitahesabika kwamba ni mwaka 2000, ni mwaka 2026. Kule hakuna kuhesabu miaka, ni miaka nenda rudi. Tutaishi kule, ndiko tunahitaji kuandaa maisha leo iko kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Amen.
Hatufanyi vitu hivi kumtumikia kwa kujionyesha, hapana. Tunalenga shabaha ndugu. Tunalenga shabaha, tunafanya kwa kumaanisha. Kitu gani kimesimama mbele yako hata huwezi kwenda mbele? Maombi ya usiku yana majibu. Bwana asifiwe. Tutakuja kuomba Mungu yana majibu ya hilo swala la. Jambo gani linasimama mbele yetu? Je, hatujapewa mlango ulio wazi mbele yetu? Je, anayesema kwamba hapata kuona mtu akusema mbele yako, je, yupo aliyesimama? Ni vema hata kuziombea akili zetu ziweze kufikiri vema, kuombea akili zetu zifanye vizuri, kuombea ufahamu wetu ufanye kwa ubora, ili kila tunachokifanya kifanyike kwa ubora. Ni wakati wa kuamka, kanisa la Kisima cha Baraka, ni wakati wa kuamka kwetu kwamba hapana, tukatae. Baba alisema juzi hapa, alisema kwamba kila mtu aone hasira ndani ya moyo wake, aone hasira. Hapata kuwa na mtu atakayesimama, asema hapata kuwa mtu atakayesimama, hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Maanake siku zote, sio kesho tu, hapana, siku zote. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Tena unaona Mungu anavyoapiza, anajiapisha mwenyewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Kitu gani kinasimama mbele yetu kanisa la Kisima cha Baraka? Kitu gani kinasimama mbele yako? Kitu gani kinasimama mbele yako? Ni kitu gani? Mimi nikikaa mahali naanza kutafakari, kwa nini hawa? Kwa nini yule? Kwa nini siwe mimi? Navaa hasira ndani ya moyo, naanza kumuuliza Mungu. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, vitu vingine nazungumzaga hapa madhabahuni, mtu aliye na ufahamu mdogo anaweza kaona kwamba huyu mtu anajitangaza. Hapana, Mungu anajua, anasema kweli tu. Huyu mtu anazungumza vitu ambavyo vinamtokea yeye, labda lugha gani? Anajifanya nini? Anajidai. Mungu wangu wa mbinguni ni shahidi, nasema ili kila mtu aingiwe na wivu. Bwana asifiwe.
Maisha yangu, yaani wazi wazi, watu wa Mungu, wazi wazi. Kila ninapomwambia Mungu jambo hili, anafanya. Anafanya. Lile jambo limekuwa nikwambia, jamani, tuamke manane ya usiku, omba, ombea maisha yako, ombea watoto wako. Lile watu wa Mungu, sisemi vile ili kukunyima wewe usingizi wako. Usingizi ni mali yako. Mimi nataka kwamba umuombe Mungu, uone Mungu anavyofanya. Maombi ya usiku yana majibu ya wazi wazi, watu wa Mungu wa kanisa Kisima cha Baraka. Ninazungumza kitu ambacho nakiishi. Nakiishi. Mimi huwa nasema hivi, sasa hata kama ni kulala, nataka nilale mpaka asubuhi. Alafu baada ya hapo, alafu hivi kuna siku mwili huu utanishukuru kwamba Baba Ezra, tunakushukuru umetupa raha zote za kulala masaa yote 12. Kuna siku mwili utanishukuru? Hapana. Mwili je, huu mwili unaenda mbinguni? Hauendi. Tena wenyewe unafanya vitu ambavyo ni uadui na Mungu. Kwa na ushurutisha na uambie amka. Na watu wa Mungu niwaambie, ukishazoesha tu, yaani ukishamwomba Mungu kwamba Mungu, naomba saa 7 kamili amke. Watu wa Mungu, kwenye hili nimemwona Mungu 100% ni mwaminifu. Ni mwaminifu. Ukishasema saa 7, saa 7 kamili, hutajua kitu gani kimetokea, unashangaa tu usingizi huo umetoweka, macho ni kama vile ulikuwa umekatwa. Mungu anakuamsha. Yanabaki maamuzi yako. Utoke kitandani uende kuomba au useme nilale kidogo niamke saa 10. Maana haya ndio yanayotokea. Mungu amekuamsha muda ule ule ulioomba. Muda ule ule saa 7. Ile unasema ngoja nilale kidogo, nivute kidogo, alafu nifanye nini? Niamke saa 10. Saa 10 hutaamka. Hutaamka. Na ukishazoea muda ule ule, Mungu atakuamsha miaka yako yote. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Mungu, ninapofundisha vitu hivi, nataka tutiwe wivu, tuone kitu fulani kwamba hebu na mimi nijaribu, hebu nifanye. Fanya hata mara moja, mara mbili, mara tatu, uone matokeo. Mungu ni Baba. Mungu ni Baba, watu wa Mungu. Mungu sio dikteta. Mungu hatutawali sisi dikteta. Mungu ni Baba. Anapotuambia kwamba tuombe usiku, ombeni msije mkaingia majaribuni. Mungu anatuandaa kwamba tuombe. Na anafanya. Nimemhakikisha Mungu mimi, watu wa Mungu. Nimemhakikisha Mungu. Hili nafundisha kuamka usiku, nimemhakikisha Mungu, nimethibitisha. Siwafundishi kitu cha bure. Hivi ninavyofundisha nimesimama kwenye madhabahu hii. Yaani Mungu mbinguni anajua kabisa kwamba Baba Ezra, hichi unachosema ni cha kweli, ndivyo kinachotokea. Kwa sababu amenifanyia mimi hivyo hivyo. Kila nikimwomba, nikikutana jambo gumu, nikiamka manane usiku, Bwana nisaidie asubuhi ya leo, ikawa ni asubuhi njema, ikawa ni asubuhi nzuri kwangu, ikawa ni siku ya ushindi kwangu. Inatokea vile vile. Vile vile. Mpaka kuna wakati tunafika mahali tunazungumza na mke wangu, mke wangu, hivi kama Mungu anatokea kwa namna hii wazi wazi, unajua kwamba tusipofanya vitu vya Mungu tunahukumiwa. Maana Mungu anajidhihirisha wazi wazi. Sasa tunatamani shuhuda hizi zijae, zilijae hili kanisa, kila mtu aseme Bwana, kazi yako ni njema, akimshuhudia kwamba mimi Bwana ametokea hili, Bwana ametokea lile, kila mtu aseme kazi yako ni njema, na Mungu anatukuzwa. Siku ya juzi, leo ni Ijumaa, Jumatano ilikuwa siku ngumu sana. Mungu ni mzuri mno. Magroli, Mungu ni mwema mno, watu wa Mungu. Amkeni usiku, mwombeni Mungu awape haja zenu. Amkeni kuomba kwa ajili ya jengo hili, Bwana atatufanyia tu. Njooni wote mlivyo hapa, wameenda wengine, njooni kwenye mkesha wa leo. Bwana atatujibu na Mungu tutasimulia matendo yake makuu. Nimemwambia mke wangu kwamba mke wangu, wewe unarudi kutoka kwenye kazi, mimi leo sirudi. Nikitoka ofisini ndio nimeondoka hivyo, tutaonana kesho. Kwa sababu gani? Nataka nimwandame Mungu. Nataka Mungu afanye mambo makubwa. Liliniuma niloulizwa na mama hapa, baba yangu hujapata ndege.
Ndege zimeundwa kwa ajili ya kina nani kupanda? Nani wapande? Kuna watu wamechaguliwa. Mungu ni wetu sisi wote, na hasa waliokoka ni Mungu wetu, ni wetu sisi watu, sisi ndio wa kupanda vitu hivyo, sisi ndio wa kuishi maisha mazuri. Tunashindwa kufanya ibada nzuri na kutulia ibadani kwa sababu ya maisha. Maisha ni mapambano, ni mapambano. Wewe unadharau tu hicho kitu unachokifanya, hicho kitu ni kikubwa, na wakati fulani tumetumia akili zetu vibaya. Mungu amekupa fursa, unafanya kitu, amekupa kitu cha kufanya, lakini unaiona kwamba pesa unayoipata ni ndogo. Hapana, hujaipangia tu mipango. Ni kubwa sana hiyo pesa unayoipata, hujawekea tu mpango. Nimepata hela moja jana hapa. Jana sasa nilishindwa kutulia, nikapiga Mungu. Mungu anapenda kutumia akili alizokupa. Mungu atatuhukumu kwa akili alizotupa, alafu tunazitumia vibaya. Atatuhukumu. Jamani, barikiwe. Tuziombee akili zetu. Naomba Mungu nipe akili, nipe kutenda kwa busara, nipe utulivu wa moyo. Fedha ikisha kuwa mfukoni inapigaga kelele, inataka kutoka. Pesa haitaki kukaa mfukoni, inataka kutoka. Pesa inaweza kukwambia sasa hivi chakula cha jioni ukale wapi? Ukale Zanzibar jioni ya leo. Ni pesa. Pesa inaweza kukwambia nunua hiki hata ambacho hukupanga, maana mtu iko mfukoni. Tupate ufahamu, Mungu atupe ufahamu wa utulivu, atupe mioyo ya utulivu. Tunapopata pesa tuwe na akili. Tutaendelea kulia na umaskini na maisha magumu. Kumbe Mungu alishatuletea baraka zamani, ila akili zetu zinatumika vibaya. Mzee, kwenye biashara unafanya, tunataka tuone kwamba 2027 umetoka, ili usiache ili endelee, lakini kuna kitu kingine. Hii biashara imezaa kitu kingine. Hapa kuna wamama ambao labda kama wanavyokutana na wengine mjini wanaonunua nguo kule Olofia alafu wanazungusha. Wapo hapa? Wapo. Unatakiwa unapofanya ile biashara, ukishafanya izae kitu kingine, alafu namweka mtu mwingine aendelee kuzungusha. Wewe sehemu ukae sehemu utulie, pesa ijizalishe. Maana mlango uliowekwa wazi ndio huo kwa mbele yako, na umepewa ahadi kwamba hapata kuwa na mtu atakayesimama mbele yako. Umepewa ni ahadi aliyosema Mungu mwenyewe. Ikikutana na changamoto isikukatishe tamaa kwamba nilifanya hivi ikafa, basi mimi nimeachana naye. Unataka ipi? Anzisha tena. Bwana asifiwe. Kwa nimekupa mlango ulio wazi mbele yako ambao hakuna atakayeufunga, kwa kuwa umelishika neno langu na umelitunza jina langu. Tunaaswa kutunza jina neno la Kristo na jina lake likae ndani yetu. Bwana asifiwe. Unapopita kwenye wakati mgumu, usifikiri Mungu amekuacha, anakufundisha ili uwe hodari, uwe shujaa. Ukivuka pale, wewe ni shujaa, wewe ni hodari. Lakini tusitumie akili zetu vizuri ambazo Mungu ametupa. Hizi akili nazo ni kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa baraka tumeshapewa, lakini sisi tu kutokujua kwamba hiki nilicho nacho ni baraka. Mnaofanya kazi, ile kazi ni baraka. Mnaofanya biashara, ile ni baraka. Mnaofuga, ile ni baraka. Na katika kanisa la Kisima cha Baraka asiwepo mtu anayekaa tu nyumbani anasubiria. Kila mtu awe na shughuli ya kujishughulisha. Maana Paulo pia amesema kwamba nimesikia kwenu kuna watu wasiokuwa na utaratibu, wanaenda bila utaratibu. Watu hawa ambao wanasema kwamba mtu asiyefanya kazi hata kwa asifanye nini, asile. Maana yake ndio kuna bila utaratibu, analikemea ile kanisa Paulo.